Anika Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.
We are convened here this afternoon with my fellow human rights defenders, members of the civil society. Here we have Haki Africa represented. We have Pwani Social Justice Centers represented, and also Human Rights Agenda represented. So, yeah, we are here to issue a statement. It's a press release on the Mombasa MCA's plunder on public resources. Haki Africa, Human Rights Agenda, Manyatta Youth Entertainment CBO, and Pwani Social Justice Centers working groups hereby wish to raise alarm over the plunder of public resources by the County Assembly of Mombasa. In what appears to be wanton misuse of county resources, MCAs are approving for themselves items that were not originally budgeted for and using millions to attend unnecessary foreign trips. These trips are at the expense of wananchi who are crying for development and assistance to make a living. Presently, social media is rife with pictures of Mombasa MCAs posing with belly dancers in Egypt. On following up, we have been informed that this Egypt trip is fully paid for by taxpayers to allow the MCAs to benchmark the African Cup of Nations, AFCON. One wonders, why would county MCAs attend to benchmark at an event that is countrywide? What lessons are they going to learn that will benefit this county? Despite many other sports priorities that the county has, was this trip a priority? Information we have about the trip allege the following. 1, MCAs on the Egypt trip on Mombasa taxpayers' money are listed as follows. Honorable Fadhil Makarani, representing Port Reitz Ward. We have Honorable Ali Sharif, representing Tononoka Ward. We have Honorable Abrari Omar, representing Kongowea Ward. We have Honorable Fahad Kasim, representing Mjambere Ward. We have Honorable Charles Kitula, representing Frere Town Ward. We have Honorable Athman Shebe, representing Jomvu Ward. We have Honorable Ahmed Hamisi Nyundo, representing Majengo Ward. And we have Mwalimu representing Shika Adabu Ward. And finally, we have Honorable Tobias Samba, representing Chuda Ward. 2, each MCA is receiving an allowance of US dollars equal to 331, which is equivalent to Kenya shillings 33,100 per day. 3, ticket for each MCA to Egypt and way back is costing approximately US dollar 500, which is equivalent to 50,000 Kenya shillings. The entire trip is costing Mombasa citizens over 3.2 million Kenya shillings. In Mombasa, we have many pressing needs in the sporting arena. They include the Mombasa Stadium, which to date remains in a poor state of despair. We also have many sports teams that cannot afford to cater their costs for participation in sporting activities. How all these were ignored and instead millions used by MCAs for AFCON remains a mystery. With regards to the above, we demand that once the above is confirmed, the entire amount spent on this trip be refunded forthwith. Further, we demand to know from the authorities, the Speaker of the County Assembly, the Clerk of the Assembly, and the Finance Committee Chairperson the following. 1, why was this trip approved? 2, what mechanisms will be used to recover the funds utilized? 3, what measures will be put in place to ensure the MCAs and those who approve the trip are brought to book? This is a statement signed on 30th June of 2019 by the following organization: Haki Africa, Human Rights Agenda, Manyatta Entertainment CBO and Pwani Social Justice Centers Working Group.
Zimeharbatishwa sana na hawa ma MCA ambao badala ya wao kulinda pesa za umma, leo hii wao ndio wanajihusisha katika ufujaji wa hizi pesa za umma. Mombasa leo tuko na shida nyingi sana ambazo vijana wanalia kila siku waweze kusaidika, waweze kusaidiwa katika masala ya michezo. Leo hii viongozi badala ya kujishughulisha na kuboresha hali ya vijana katika jamii yetu, wao wanafuja hizi pesa na kuzitumia kwa njia ambayo haina mwelekeo. AFCON ni tukio linalofanyika katika nchi nzima ya Egypt. Leo hii County Assembly inaenda kujifunza nini? Do they want to host the next AFCON in Mombasa County when the stadium is in dilapidated manner? This is a joke. These MCAs must be held to account, and we are calling on the citizens of Mombasa. Tusikubali pesa zetu kufujwa, kupotezwa kiholela na hawa ma MCA ambao kazi yao wameonyesha wazi kulingana na hizi picha yale yaliyowapeleka wao kule. Kwa hivyo tunataka uwazi, tunataka kujua nani aliapprove. Speaker of the Assembly, ikiwa wewe ulihusika, you must be held accountable. Clerk of the Assembly, ikiwa wewe ulihusika in approving this trip, you must be held accountable. And the MCAs, if they were part and parcel of this, and of course they are on that trip, they must be held accountable. We are calling on the EACC, the Ethics and Anti-Corruption Commission, to immediately raid these homes of these officials, ensure they get the necessary evidence they need, and charge these individuals in court for misuse of public resources and plunder of Mombasa County's resources.
Facebook, Twitter, WhatsApp zinatembea pamoja na video ambazo MCAs hawa benchmarking yao imekwenda kucheza ndombolo na Lingala katika nchi ya Egypt. Inasikitisha sana wakati vijana wetu wako mitaani, kuna timu tunazozijua ambazo zinajaribu ziwezavyo, kuna vipaji vimejaa, wanashindwa hata na nauli ya kuparticipate katika county games hata national games. Hii ni hatari sana, na ni kwamba vijana wetu wanakosa imani na viongozi. Vile vile viongozi hawa wamekuwa katika record, wameweza kupitisha bajeti ikiwa katika nafasi ya ceiling. Hawakuwa na bajeti ambayo imekwenda katika project advice budget, ilikuwa katika ceilings za department, ambao ni makosa sana, kwa sababu katika wodi wananchi hawaelewi ni miradi gani ambayo imewekwa kipaumbele katika mwaka huu wa 2019 2020. Ni wazi kwamba hii imekuwa ni kama ni reward kwa mahawa MCA. Imekuwa ni desturi kila baada ya bajeti kupitishwa unapata kwamba wanakuwa na international visits, wanapewa nafasi ya kwenda kutembea katika nchi zingine na wanakwenda kwa sababu ya masuala ya kuweza kujifurahisha nafsi zao. Kwa hivyo tunapinga sana masuala haya na tunaomba iangaliwe kwa haraka iwezekanavyo.
Tunajua kwamba hii trip ya Egypt haikuwa katika budget original ya county. Wamefanya supplementary budget, na baada ya kufanya supplementary budget ikawa approved, ndio wametumia. Kila mmoja wao amepewa zaidi ya 300,000 for this trip. Hiyo ni kando na air ticket ambayo imelipiwa pia na pesa zetu sisi kama wakazi wa Mombasa. Tunawaambia wakazi wa Mombasa wasikubali pesa zao kutumiwa kiholela namna hii. Each MCA is being paid over 30,000 shillings per day for this trip for 10 days, na wako MCA 9.
Sisi pia tunasikitika na jambo hili na tumelipokea jambo hili kwa huzuni kuu. Nashangaa kuona kwamba among katika MCAs ambao wameenda ni mmoja toka katika eneo bunge la Changamwe, kwa sababu kama ndugu yetu Fadhili Mwalimu ni deputy speaker. So sisi kama wanachangamwe pia tunasikitika sana, kwa sababu hili ni janga kubwa sana, kwa sababu sisi tunahitaji tusaidike kama wananchi na tunahitaji kwamba tuhudumiwe kwa njia iliyo ya haki. Na sisi tumesema tutashikana na ndugu zetu wa Haki Afrika, Manyatta na Huria, na huku hivi tunarudi mashinani.
Na tutaenda kueneza ujumbe tujue kwamba katika eneo letu kwamba kuna mmoja katika ma MCA ambaye ametusaliti, kwa sababu sisi kama watu wa Mombasa County kuna mambo mengi ya kufanywa. Tukiangalia barabara ni mbovu, tukiangalia watu wanavunjiwa manyumba kila siku, matajiri wanakuja wanadhalilisha jamii zetu, na hali ni shida nyingi sana. Leo milioni 33,000 per day, hiyo ni pesa ambayo itasaidia yule youth kule mashinani apewe kitu pesa kidogo aanze mradi wake ajisaidie. Sasa naambia 33 kwa watu 9, hiyo ni pesa mingi, na vijana wanalia hawana kazi. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba pesa Mombasa County pesa iko, lakini utumiaji wa pesa hizi ni mbovu.
Tumepata habari hizi kwa ghadhabu sana na tumesikitika na kitendo hichi cha ma MCA kuenda trip ya Egypt kwenda kujifurahisha baada ya kuangazia masuala ambayo yanaumiza wananchi pale mashinani. Swala hili limetusikitisha na ni jambo ambalo tunalilaani vikali kama mashirika, kwa sababu vijana hawana miradi ama hawana uwezo wa kufadhili miradi yao, na ili hali pesa zinafujwa katika kaunti za Mombasa. Hiyo tumekataa na tumelaani vikali, na pia tunaomba vyombo vya usalama na mashirika mengine tuhakikishe uchunguzi umefanywa na hawa watu kuwe na njia ya kisheria ambayo watahakikisha ile pesa ambayo imekuwa misused imerudishwa.
Mapambano, mapambano, bado Mombasa musilale, lale lale, Mombasa musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado.
Anika Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.